Stori kubwa ambayo inazidi kutrend sasa hivi ni albamu ya Harmonize Konde Boy ya Afro East. Ni moja ya albamu ambayo siku tarehe 14 mwezi wa 3 iliweza kuzinduliwa pale Mlimani City, na design kama aliweza kuwaonyesha mashabiki zake kile ambacho alikuwa akikiandaa kwa muda mrefu. Unajua Harmonize alikuwa akizungumzia sana albamu yake ya Afro East kwenye mitandao ya kijamii, na watu wakatamani kujua ni nini ambacho Harmonize amekifanya kinachomfanya hawezi kuongea sana. Lakini siku ile ilibadilisha ramani na taswira za watu ambao walikuwa wakimwangalia Harmonize na kumchukulia poa. Unajua watu wengi walikuwa wanamchukulia Harmonize kama ni msanii ambaye hawazi mbali, lakini kupitia albamu yake ya Afro East watu wengi, hata ukizungumzia wale ambao walialikwa, wameshangazwa na kile ambacho wamekiona. Unajua watu walienda pale wamealikwa, lakini walikuwa wakitegemea kuona kitu kidogo, lakini baadaye wamekuja kuona kitu kikubwa zaidi, na Harmonize akaweza kupongezwa na watu mbalimbali. Lakini pia gumzo ilikuwa ni kwamba Harmonize alipongezwa hadi na bosi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz, na kitu ambacho watu wengi wakazua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sasa hivi kitu ambacho Harmonize ameweza kukifanya ni kuleta utofauti wa muziki wake na watu wengine. Unajua wasanii wengi wamekuwa wakiachia albamu katikati hapa, lakini hawakuweza kufanya kile ambacho ameweza kukifanya Harmonize. Unajua Harmonize ameweza kufanya kitu kikubwa sana, kwa sababu hata ukizungumzia uzinduzi wake umekuwa ni moja ya story ambayo sasa hivi watu wamekuwa wakiongelea, lakini pia hakuna mtu ambaye anaiponda ile albamu jinsi ambavyo ilikuwa imezinduliwa, lakini kila mtu amekuwa akimpongeza Harmonize kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi hawakuwaza, walichukulia tu ni kitu ambacho Harmonize hatofanya kwa ukubwa ule ambao haliweza kuonyesha. Lakini pia Harmonize ameleta taswira nyingine ya muziki, na watu wengi sasa hivi wameanza kuwa na imani kwenye swala zima la album, kwa sababu wasanii wengi wamekuwa wakisema kwamba album bwana siku hizi haziuzi, lakini kwa jinsi ambavyo Harmonize tumeona anazidi kupambana, na juzi tu alianza kutangaza kwamba anataka watu zaidi ya 100 ambao wataweza kujitokeza ili kuweza kupata ajira. Ajira yenyewe ni kwamba unaenda pale, unaonyesha kitambulisho pamoja na barua ya mwenyekiti ambayo itathibitisha sehemu ambayo unaishi, lakini baadaye unapewa flash na CD ambayo itakuwa ni albamu ya Afro East, unaenda kuuza, lakini pia faida itakuwa ya kwako. Kwa hiyo ameonyesha utofauti kwamba watu wengi walikuwa wakiamini kwamba album bwana siku hizi bwana CD haziuzi kama vile zamani, lakini Harmonize sasa hivi amekuja kuleta utofauti kwamba ana mfumo wa CD lakini pia ana mfumo wa flash, kwamba kuna flash ambazo ameziandaa rasmi kabisa ambazo zitakuwa zikiuzwa na watu mbalimbali mitaani, ambayo itakuwa ni albamu ya Afro East. Lakini flash hizo itakuwa kwamba hauwezi kufuta nyimbo, lakini pia huwezi kuongeza nyimbo. Kwa hiyo ni special kwa albamu ya Afro East. Ni kitu ambacho watu wengi wamempongeza. Unajua kitu ambacho anafanya Harmonize sasa hivi hakuna mtu yoyote ambaye alishawahi kufanya hapa Tanzania. Kwa hiyo tunaweza kumpongeza, lakini pia hakuna msanii yoyote ambaye alishawahi kufanya vitu kama hivi. Lakini tukizungumzia kwa Harmonize, unajua Harmonize anaangalia mbali sana, na tukizungumzia albamu yake ya Afro East hadi sasa hivi imeweza kuvunja rekodi, kwa sababu taarifa ambazo masaa machache ambayo yamepita kwenye mtandao wa Audiomack ambao inapatikana hiyo albamu ya Afro East, watu ambao wameweza kusikiliza, sio kudownload, ni kusikiliza, ni milioni 2 kwa siku 4. Ni kitu ambacho kikubwa sana. Unajua watu wengi wamekuwa wakitoa albamu lakini hawajawahi kufikisha hiki ambacho Harmonize ameweza kufikisha kwa siku 4. Naweza kusema kwamba ni moja ya albamu ambayo pia bado inafanya vizuri, lakini pia tukiangalia nyimbo ambayo Harmonize amemshirikisha Mr Blue ambayo ipo pia kwenye albamu hiyo ya Afro East, iko namba 1 trending kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba nyimbo zote zinafanya vizuri, lakini pia hata watu ambao wanasikiliza hizi nyimbo bado wanaendelea kufanya kuisikiliza kwa ukubwa zaidi. Lakini pia ukiachana na huko kwenye mtandao wa Boomplay ambako pia albamu hiyo ya Afro East inapatikana, Harmonize ametusanua kwamba Afro East kuna nyimbo takribani 6 ambazo ziko trend. Ya kwanza kuna Bedroom iko namba 1, lakini pia Fall in Love iko namba 2, na inanimaliza ambayo Harmonize amemshirikisha Mr Blue. Yo, unaona jinsi gani ambavyo Harmonize albamu yake bado inaendelea kusikiliza. Unajua kupata wasikilizaji milioni 2 kwenye mtandao wa Audiomack ni kitu kikubwa sana. Unaona wasanii mbalimbali wakiwa wanatoa nyimbo zao album, lakini wanakuwa ni ngumu sana kupata watu wasikilizaji wa milioni 2 kwa siku 4, lakini tumeona watu wengi wameweza kumpongeza Harmonize kwa kile ambacho kinazidi kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia hiyo milioni 2 watu ambao wamesikiliza kwa wasanii wengine tumeona wakitafuta hiyo milioni 2 kwa mwaka mzima, lakini Harmonize kwa siku 4 ameweza kupata wasikilizaji milioni 2. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho Harmonize anatakiwa apongezwe, lakini pia tunaamini kabisa kwamba kupitia albamu yake ya Afro East itampeleka Sehemu tofauti na pale ambapo yupo. Unajua Harmonize sasa hivi amekuwa ni msanii ambaye anaangaliwa na watu wengi, lakini pia kupitia albamu hii ya Afro East bado atapata watazamaji wengine, lakini pia mashabiki wengine kupitia hii albamu yake Afro East. Na juzi tuliona Harmonize aliweza kufikisha followers kwenye mtandao wa Instagram milioni 5, lakini kupitia hii albamu ya Afro East, unajua baada ya kutoka kumekuwa na comment mbalimbali na watu wengi wamekuwa wakimwamini Harmonize kwamba ana uwezo mkubwa, kwa sababu unajua alikuwa ameweza kuachia nyimbo kadhaa hapo nyuma, wengine wakisema kwamba ni mbaya, lakini wengine wakisema kwamba ni kali, lakini alivyokuja kuachia albamu ya Afro East watu wengi wakatoa respect kwa Harmonize, kwa sababu ukizungumzia nyimbo takriban 12 kwenye albamu hiyo ya Afro East, katika zile 18 kuna 12 ambazo ameimba Kiingereza tupu. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi hawakuwahi kuwaza kwamba Harmonize anaweza kufanya kitu kama hivyo, lakini baadaye alivyokuja kufanya watu wengi wamekuja kumwamini kwamba Harmonize bwana ni mtu mkubwa. Lakini pia hata ukiangalia performance ambayo aliweza kufanya pale kwenye uzinduzi wa albamu ya Afro East ni performance ambayo kila mtu ambaye ameweza kushuhudia kuiona anaizungumzia vizuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa kupitia albamu ya Afro East kwa Harmonize itamuweka kwenye ramani mzuri, lakini pia tunaamini kabisa kwamba Harmonize amejipanga vizuri kwenye soko zima la muziki. Unajua kitu ambacho amekifanya kuzindua albamu, watu wengi walikuwa wakisema bwana kwamba hiyo albamu bwana haitouza, lakini hadi sasa hivi zidi ambavyo inazidi kutrend watu wengi wanashangazwa. Lakini pia tunaona jinsi gani ambavyo Harmonize anazidi kufunguka kwamba zile nyimbo zote ambazo zipo kwenye albamu, ukizungumzia nyimbo moja hadi ya 18 zote zina video, ukiachana na zile mbili ambazo tayari zilishawahi kutoka. Ukizungumzia Hujanikomoa pamoja na Uno, zile tunafahamu kabisa kwamba video zake zilishawahi kutoka, lakini pia watu walishaziona tayari. Lakini hizi 16 ambazo zimebaki zote tumeambiwa kwamba zina video zake. Kwa hiyo wakati tu ukifika, hata juzi alifunguka kwamba ile nyimbo ya Malaika ambayo amewashirikisha Morgan Heritage kutoka kule Malaika, amesema kwamba juzi alitakiwa ashoot video kule Zanzibar. Kwa hiyo ni kitu ambacho Harmonize ameweza kufunguka kwamba yani zile nyimbo zote ambazo zipo kwenye album tutegemee kuona video zake. Kwa hiyo ni kitu ambacho Harmonize amejipanga. Hata juzi tuliona video ambayo ya video ya Mama, nyimbo yake kutoka kwenye albamu ya Afro East, aliweza kuonyesha kipande fulani hivi kwamba imeshutiwa tayari, imekamilika. Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo tunadhani kwamba ataanza kutoa hizi video ambazo nyimbo ambazo zipo kwenye albamu ya Afro East. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Harmonize bwana ni mtu ambaye anafikiria mbali. Kwa hiyo tunategemea kuona vitu vizuri kwake, lakini pia hii albamu ya Afro East itazidi kumfungulia ramani kwenye muziki wake wa Bongo Flava, na pia tumeona jinsi gani ambavyo Harmonize ameweza kujiandaa kwa kupeleka muziki wake mbele zaidi. Lakini pia tumeona baada ya kuzindua ameweza kufanya media tour, na alisema kwamba wiki ijayo anatakiwa aende Kenya, lakini kwa jinsi ambavyo ugonjwa wa corona umeingia Afrika umezidi kumweka kidogo kwenye wakati wa kujiangalia afya yake, kwamba inawezekana akaenda kule akapata ugonjwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo atasikilizia kwanza kuona ugonjwa huo labda umepungua ama umepotea kabisa, aweze kufanya media tour Nigeria, Kenya na nchi zingine za Afrika ili kuhakikisha albamu yake ya Afro East kila mmoja ambaye amekuwa akimfuatilia Harmonize, hata wale ambao walikuwa hawamfahamu ama walikuwa hawamfuatilii, waweze kuipata albamu hiyo ya Afro East ili waweze kuenjoy kwa kile ambacho ameweza kuandalia. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Kwa upande wako utaniachia comment kwenye comment section niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.